Hi guys, how are you? Welcome back to my YouTube channel. My name is Mommy Young, and today I have another video which will be talking about gender-based violence. It has been okay, I thought of this topic concerning gender-based violence because of this Nigerian lady called Osinachi. I know most of you have seen the story and have heard about it. So I thought it's good I do this video. And do you know who I have on set today? Today I have a very special person in my life. She's my best friend, my sister, and guess on the comment section. So today I'm going to bring this special person on set, and we are going to be talking about this topic about gender-based violence. I have a book here. I've written some questions which I'll be asking my guest today. Since she has gone through this, but I think she will be, we are not going to talk deep about what she has gone through, but what she thinks about violence in our homes. We've seen it has become a norm in the community, in the society. People kill each other because of love, marriages. Also, it has gone to an extent that even parents are killing their own children, and even children killing their own parents. It is something that we need to talk about. So, without further ado, let me welcome my guest. I'm not going to tell you who she is. I want you people to guess in the comment section who she is to me. So, let me welcome her.
Hi guys, mimi ni mama ya Mommy Young and sitagojea.
Amekataa kungojea you people, you comment on the comment section.
Nimeshindwa kwa sababu ya kumpenda. I love her very much. She's my sister, my friend, and my daughter. The only daughter that I have. Thank you.
Yeah. So, as you can see, she's my mom. We are very close, by the way. For those who know us, we are very good friends, very good, but we fight a lot. Even though the fighting, us girls, we tend to see as if we are the same age with our parents, our moms, but it is not the thing. Anyway, that is for another day. We'll talk about our friendship, me and my mom, how she raised me. I'll give you all those details. So please subscribe, like, comment and share. Okay? Nawapenda sana. So, my mom has gone through violence. But by the way, you people, I keep on saying on my videos when I do personal videos, you should not judge the other person. Because sometimes, by the way, because she's here, I will say the truth. Sometimes even us women cause men to hit us. Is it true? You see? Yes, it is true. So, it is not all the time that when you face gender-based violence that the man is the one who has a problem. Even us women, we have our own problems. So, concerning Osinachi's story, I've listened to it and I felt so sad that how can a man force his own children to beat their mother? That is point number one.
How can a woman keep secrets from her family in order to protect her husband? Is it right? For me, by the way, I don't keep secrets. I don't. The first person I'll run to is my mom. If it is not my mom, I have a twin brother. I'll go to my twin brother. If it is not those two, my dad. We also talk with my dad a lot. So she used to keep things to herself. There's a place where in BBC, there's a clip of her mom being interviewed. I watched it from Nezeville. She was interpreting what the mother was talking about. It has really pained me that she kept secrets, even from her mom. So let me ask my mom questions. I hope you will learn from this. Comment, like, and share. Okay? So, Mom, how does violence start in our homes? And how does it start?
Okay. Ukiwa mzazi, ukiwa bibi ya mtu, mko na watoto, you have to be responsible for the kids, responsible for the husband. Na hii inaanza kwa sababu labda hakuna trust. That is number one. Trust means a lot. Love means a lot. Somebody can love you and you can love him, but you cannot trust him. So the minute ile love itaanza kupunguka kwa sababu umeanza kutomtrust. Utaanza saa kuwa hata unataka kujua. The minute you ask a question, okay, wanasema lazima ujue ku present ile swali yenye unauliza. Lakini nao kwa sababu ile hasira, maybe there's something you wanted from this husband, lakini sasa saa zile namuuliza, he becomes too brutal, hataki kuulizwa hivyo. This is not the time. Ametoka kulewa, ujue utafanya nini, na lazima umuulize. Kuuliza makosa. Ukinyamaza ni makosa zaidi. So the minute trust imeanza kupunguka, hapo hata kama hujagongwa kofi, hata kama hujaoneshwa hata kakucha ukachunwa, kumeanza kitu, kuna kitu imeanza kuwa pale chini.
Kugrow.
Ya, kuna kamoshi kataanza kuonekana tu kwa umbali. And later hata ni kifo, hata ni kuwa kiwete, hata ni kuwa blind. Unaweza kuwa ulikuwa na meno kama yangu, ukuwe kibogoyo. So the way you present your questions, kama unauliza bwana yako, matters a lot. Si kusema usiulize swali, hapana. Si kusema usiulize kwa nini hakuna hivi, hakuna.
Kunaenda.
You have to ask.
True.
Sasa kuuliza kwako na yule mwenye unauliza, kwa sababu kuna kama kosa anajua amefanya, anajaribu kujikinga. So he becomes mkali sana. Uliza, uliza alafu uone simba.
Nikuone.
Eh?
Agurume.
Ataguruma sasa hivi. Eh? So mimi hiyo trust hiyo najua. Na hiyo ndio inaanza kuharibu boma. Tulipokuwa tunaoana, tulikuwa tunaulizana, tunaambiana, ukamwambia, akakwambia, lakini nafika mahali you don't have a right to ask anything. Wewe uko hapo. Kwanza the minute you become pregnant, my sister, utashangaa. Haya, utashangaa kwa sababu unataka rubbers. Mwili umekuwa mzito. Kwa sababu like me, I gave birth to twins. So si tumbo ilikuwa kubwa. Na sijui hata nitafanya nini. My weight was too big. So ilibidi nitafute tu rubbers. Bwana na yeye, si unaona tu.
Alienda na huko, amerudi akiwa less. Umeuza tu rubbers, ni kama unaanza kumchuna. Pesa ya clinic unamchuna. Kama tunda, unamchuna.
Anakasirika.
So we ujui amefura na huko ndani hapendi hiyo swali.
Ameficha.
Oh, inaanza kuwa shida.
So after we've noted the how it begins, these things start, we are supposed to know how do we deal with this. Let's say sasa, for example, where I am, nianze kuchapwa. How can you advise me? How should I deal with it? That nimechapwa leo, amekuja, nimeitisha kama hizo rubbers ama maybe fruits, amenigonga tu ama akaniambia, ama tu unajua hata mtu anakwambianga, "We, kesho nitakugonga."
Kuna ile sauti, kuna ile sauti.
How am I supposed to deal with it from that day one?
The first thing, look at his face. Look at his face. Ujue leo, kama kuna mtu mjanja ni mwanamke.
Ni mwanamke, true.
Ni mwanamke. So lazima umwangalie at first, umsome. Now you have to be up.
Juu unamjua.
Yeah, na lazima ukuwe mwanamke wa kuomba ndio ujue Mungu nisaidie, nipatie werevu ya wisdom, understanding and knowledge.
Yeah, true.
So the minute umemwangalia hivi, we are very lucky. Utamsoma na utajua huyu leo kulingana na vile amekuja.
Nitagongwa.
Hey, leo nitauliza hapa tu. I will not extend. So lazima umwangalie, umsome. Mama yake alikuwa anamjua kwa sababu alikuwa mtoto wake.
Yeah.
Nao sasa wewe ndiye yule mama, mama zaidi. Imagine mama ya mtu mzima na meno zake zote. So ukimwangalia tu hivi unajua okay, leo sitasema hivi, hivi ndio nitafikisha hapa.
Utajua. It is to humble myself.
And kutoka hapo now you know what next. First kumwangalia tu vile amekuja. Unajua kuna mizigo unaanza kuingilia bwanako. Hakuna kiberiti, hakuna hiki, unajua amechoka na alikuwa hata amekuja na smile. Kumbe na wewe.
Kwa mlango.
I'll tell you some, kuna siku nitakuja kuambia what I did and that's why I know kwa nini uangalie bwana yako kwanza. Umsome. The face will tell you nitafikisha wapi. Usije ukaumizwa bure. Na hata saa zingine unajua midomo yetu nayo unarusha na hata haikuwa muhimu. We hata wewe ni mchokozi. So you have to take care.
Yeah.
Mwangalie. No. Mpaka wapi?
Okay. Sasa saizi tuseme, for example, I've found out, okay, he has started being violent.
Yeah.
Who am I supposed to talk to? The first people, who am I supposed to talk to?
Are you married by this time, yeah?
Mm-hmm.
Yes. You go to your mother-in-law.
Mm-hmm.
Don't come to me.
Mm-hmm.
Don't. Kwa sababu wewe sasa si wangu.
Mm-hmm.
Ulipoolewa, ulienda kwa ile boma.
Mm-hmm.
Sasa yule ndiye mama yako.
Mm. Mm-hmm.
Yule ndiye mama yako. I'm telling you this because hata mami alikuwa ananiambia hivyo.
Mm. Mm.
Bwana yako ni sasa ni wenu.
Mm-hmm.
So nao wewe ni wangu ndio kukuzaa, lakini sasa hiyo ingine ni ya kule umeenda.
Mm. Mm. Okay.
Sasa ni uende kwa ule mama, umwambie mami iko hivi na hivi na hivi na mimi sijafurahi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
It is not that unatoka, no.
Mm. Mm-hmm.
Umeenda tu umjulishe. Ndio yule mama alikuwa anajua mtoto wake, mtoto.
Mm. Mm-hmm.
Sasa saa hii ni bwana ya mtu ambaye amechange.
Yeah.
Anaishi maisha ingine, sasa si ile ya kitoto, ni maisha ya bwana.
Mm. Mm. Okay.
So you first go to your mother-in-law, mwambie ukweli na usifiche, na umwambie mimi sijafurahishwa na hili jambo.
Mm. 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 Now, what if, because where we are in Kenya, not only Kenya, in Africa, we have this issue.
Yeah. Yes.
Most of the mother-in-laws and the daughters-in-laws, they don't get along.
How do you deal with it? If you and your mother-in-law, mostly sometimes you'll find the mother-in-law doesn't want to listen to you and they will take cover of their children. Sema umeenda na day one and the mother may cover the child. From there, that the mother-in-law has covered the child, after that, where do you head to?
Mummies, mummies, I'm talking to mothers-in-law first.
You also have sons.
Yeah, because I have sons and wataniletea, bado hawajaniletea lakini wataniletea. The first thing, you have to be an umbrella ya watoto wako. Be it msichana wako ameolewa, kuwa mzazi, kuwa mwavuli ya wale watu wote. Sasa ukifanya hivyo ukiwa mzazi. So when you go to your mother-in-law, ndio nataka kupeleka hapo. Ukienda kwa mother-in-law ukimwambia ulipata hii courage ya kwenda kumuuliza vipi, ni kwa sababu yule kijana ambaye alikuoa, turudi nyuma kidogo tu, yeye ndiye atakutengenezea ama akuharibie.
Ama akuharibie. True.
Unaona? Sasa ni lazima yeye akuwe mwavuli.
So the husband should be very careful whatever you are telling your people.
Very careful. Yes, yes. Ndio sasa hata wewe msichana ukienda uambie yule mama, mama iko hivi na hivi na hivi, bwana yangu ambaye sasa ni kijana wako alinifanyia hivi hivi hivi. So kutoka hapo wewe utajua yule mama vile atakwambia, you will know mahali umewekwa kwa ile boma. Na usipeleke chuki. Hapana.
Haijengangwi na kama ya ule mwingine.
Hapana, usipeleke chuki. Because labda kuna ile maringo ulipoenda kwa ile boma, the way you presented yourself, the first day ulipelekwa na ule kijana.
Kijana.
Unaona? Kuna yale maongeo, tabia zako, the way you were dressed. There are so many things wazazi tunaangalia. So kuvaa utaangaliwa. Wazazi wengine wanapenda hivi, wengine hawajali, all this. Lakini sasa yule kijana ndiye asimame pale katika ile pengo, ajulishe wazazi wake, this is my wife. Si msichana tu, ni bibi yangu. Si ati ana command, but lazima akuwe na stand. Akikuwa na stand, hata wewe msichana ukikosewa, utaweza enda kwenda kwa ile boma na una upendo mwingi sana, ukijua vizuri sana nikiambia mother in law atayasikia.
Ata.
Tusiwe wale watu wa kusema ati ai, ile ni mama wa sheria. Yes, ukifika kule kwenu mlikuwa mnaishi hivi, kule kuna sheria zake, lakini sheria za huko ni wewe mwenyewe utatengeneza. Eh? Unaweza toka kwa boma fulani, wazazi wa hiyo boma waishi kusema huku hakuna mtu mwingine tunajua ni fulani.
It has happened to her.
Yes.
She's talking out of experience.
Yes.
Her and my dad, they've been separated for how many years?
11.
11 years. And up to date, my mom has never been married again.
No.
My dad has never married any other woman.
Mm-mm.
And I think it's not even past 3 weeks. My dad keeps on saying that there's no other woman that he can love apart from his wife and his family. They say that we don't know any other person apart from her being the only wife that my dad has married. And you can imagine it's been 11 good years of their separation.
And he is the only son and the last born. Can you imagine? Kijana ni huyo
Mapenzi ya mzazi towards this.
na masisters. Mimi niko pale mmoja, ni brother yangu, ni mtoto wangu,
And you're alone.
ni Mungu.
By the way,
It is God. Kukubalika, it is God. Na ati si ati unaleta mizigo ati ndio ulipendwa. Hapana, si nguo uliwanunulia, si kuwajengea, no.
Hata ukifanya all that, there must be respect towards the people.
Hapana. Yeah. Respect. Wacha wawe wakisema alikosea.
Wewe kijana wetu alikosea, lakini si wewe msichana ulikosea.
Alikosea tu.
Afadhali wewe ukiulizwa kwa nini huwezi samehea? That is what they ask me always. Yeah, kwa nini huwezi samehea? Ninasamehea na nilisamehea. He's my husband even today. I love him. He's my friend, my brother, the father to my kids.
Anyway, so when can you say when is the right time to leave the marriage? Because what I can see from this Osinachi's story, she kept on being told by her family, her own parents and sisters, that she should leave the husband and go back home because this is not marriage. You know, us people and also us women, I think, I don't know if it is the society, but there is no way you will stay in a violent marriage. That is not marriage, by the way, let me tell you. That is not marriage. May I keep on saying, even if you just point me, you see that point here this way, eh? That is enough for me to live. Enough. Because today it will start with this. Tomorrow it will be a punch. Next tomorrow, itakuwa something else. When is the right time to leave the marriage? For me, I say, by the way, from day one, hata kuchunwa, pinch is enough for me to leave. Because, by the way, we've cried a lot when we were young about this. But these days we laugh about it because we've come to peace with ourselves and our past. Even though we've come to peace with our past, it pains me to imagine that what if my mom had stayed in that marriage and today she was not here with us? What if my mom was in that marriage and hatembei? What could we be talking as per today? Hmm? So, Mom, tell us, when is the right time to leave the marriage?
Let's not lie. Osinachi hakuwa anataka kutoka kwa bwana yake.
Mm.
Alikuwa anapenda bwana yake sana.
Mm-hmm.
Na this is what I know. Kila mtu, kila msichana ama kila kijana, ukienda kuolewa, hauolewi leo utoke kesho.
Mm. Mm. True. Mm.
There are so many things zina happen kwa manyumba na watu wa nje hawajui.
Mm. Mm.
Hata watoto wa hiyo nyumba hawajui.
Hawajui ukweli. Mm.
You see?
Mm.
So, ukiwa pale ndani kwa ile nyumba, kuna mambo hata mimi nilikuwa ninachapwa.
Simona. Mm.
Nachapwa vita.
Mm.
I remember one day nilikuwa nimechapwa mbavu teke karibu hata nianguke. Na nimetoka kuona brother yangu kwa hospitali. So this is my brother, nampenda, wa first born, he died. Na huyu ni bwana yangu nampenda. Sitaki wazazi wangu wachukie bwana yangu kwa sababu the minute I go niwaambie ati yeye alinichapa,
Mm.
itabebwa.
Mm.
Na unajua vile bwana ni mzuri. Kukuwa na bwana ni vizuri.
Mm.
So nilikaa, nikavumilia, nikachapwa.
Mm.
Mpaka sasa hata mimi nikakuwa kichwa ngumu.
Usipochapwa hupendwi.
Sasa namwambia nichape.
And Wamuratha has been talking about this.
Yeah, that is very bad.
And people keep on saying that, oh, mama, she's not good, she's fight. No, it is true. There are women who tell their husbands, nichape. You can hear.
Sasa mimi nilikuwa nachapwa, ilikuwa ni kama reggae. Reggae is everywhere. Ningechapiwa mahali tu popote, any place, hata tu ni kanisani sikuwa nachapwa, lakini nje ya mlango wa kanisa ningepata slap.
Mm.
Any place, ilikuwa tu ni reggae. So, wacha niwaambie.
Mm.
The minute umeona mtu anakuwekelea kadole like this, atakuchuna, atakurushanisha na huko, atakupatia kofi,
Mm. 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 Mm.
atakupatia teke.
Mm.
Ujue hiyo ingine ni kutolewa meno, macho, hata unaweza gongwa ukakufa.
Mm.
There is a friend of my mommy Alipigwa teke and she was pregnant, I think alikuwa na 2 months. Kapigwa teke. Yule nini uterus, sijui ilifanyika nini. You know that lady died na alikuwa amenyamaza. She died. So mimi nilipoona vita imezidi, nilihepa. Nilihepa. Singekaa hapo. Ha? Na nilikuwa ninachapwa. Nisiulize swali, nisijibu hivi, ananiuliza swali, nikijibu hakuwa anataka hivyo. So the only thing unaweza fanya ukiona mtu amezidi, chukua mizigo yako na usitoroke kama anakuona. Unaweza sasa uawa kabisa. Hepa kama hayuko. And usiende kufanya mambo ya aibu huko nje. Na usihepe ukaenda mahali kwengine. Eh? Either uende kwao ama uende kwenu. And ukifika kama umeenda kwenu, make sure umepigia wazazi wake. Waambie nimeshindwa juu mimi naona haviendi vizuri. Lakini usikae hapo ugojee mpaka saa zile utakuwa Osinachi wa Kenya. Hapana.
Hata Osinachi wa Kenya ni wengi.
Tuko wengi, but I'm happy Mungu alininyakua kabla hakujaharibika, kabla sijakuwa kiwete ama kipofu. Eh? Watoto wangu wameona maajabu ya vitu, na nitasimama nikimweleza. Kiona vyaelea, uhepe na mapema. Kuja. Sikoje. Sikoje.
Alafu, mom, because I've seen she was a believer, Osinachi was a believer,
Yeah.
saying that she cannot leave the marriage because what God has put together, no man should put asunder. What do you have to say about that? Because also I've noted that the pastors that we have around, they play a big role in our families. Don't mind, we are looking after the baby while talking. They're playing a big role to our lives, and you see that there are those pastors that mislead women. At you don't leave your marriage, it is not good. If it is violence, don't wait. That is my rule, by the way. So, Mom, what do you have to say? Did you reach to a point that you went to pastors and talked to them, and how did they help you, or how did they advise you?
I start nyuma kidogo. Nilipokuwa naolewa, nilitaka kuomba Mungu anipatie bwana. So nilianza na Mungu. Na ndaye pata bwana, na nilipata bwana mzuri sana. Na tukawa tunaenda kanisani pamoja, tukajulikana na pastor. Kama kuna watu walikuwa wanaenda bibi na bwana, wanakaa kwa kiti bibi na bwana, wanashikilia kanisa bibi na bwana.
There were those, you see those people who sit in front of the church pale mbele.
Yes. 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 Nilikuwa intercessor, bwanangu alikuwa wa praise and worship. So tulifika mahali bwana yangu na kuokoka huko kwote, nikaona sasa hakuendi vizuri. Nikaenda nikaambia mama yangu about all this. Nilikuwa nimeambia mama yake. Mama yake hakusema kitu, yeye alisema yeye mtoto wake atabadilika. Nilipoambia mami, mami akaniambia hapana, uende kwa pastor na bibi yake ya pastor. So nikaenda kwa bibi ya pastor, nikawaambia, tukakaa chini, tukajaribu kuongea, wakamuita, we talked, but shetani hachoki. So shetani hakufurahi vile tuliongea na pastor na bibi yake. Tukabaki tutaendelea kuomba. Haya.
You see?
Tutaendelea kuomba and there's no change.
Tutaendelea kuomba.
Because you say it never stopped.
Huku vita tu. Yeah.
So the moment imeanza, my dear sisters, eh? The moment imeanza, I'm talking out of, I've seen it. It is so painful for these children. By the way, if you ask my mom, I used to say me I will not get married.
Yeah, it's true.
The moment I started relationship, she was like, she was shocked because I used to swear I will never get married. Until now, I've noticed that it is just choices that people make when they grow up. You either choose to go right or left. And mostly that is what makes these women that you hear being killed, they believe in there's change. There's no change. You cannot change a grown up. Alishazaliwa, samaki anakunjangwa angali ni mdogo. Sasa wewe ni nani ukuje umkunje tena? Unamkunja wapi na already ameshaarifuka?
Wacha hivyo. Tulikuwa hata tunaenda seminars za kanisa. So hata tulienda moja Kangari in Murang'a. Yeah? Hapo sasa nikajua sasa Mungu lazima akuje. Mungu lazima akuje abadilishe hii nyumba.
Juu umeomba yako yote.
I did like a wazimu woman.
Mm-mm.
Tulifundishwa lazima uwe mtu wa kuomba sana, mwanamke wa, na si kujifanya ile.
Simona no. Simona no.
Unajua wanawake wakishafika 30s wanaokokaga wote. Usiokoke kwa sababu umefika 30. Kama unapenda kuokoka ama unapenda kuomba, endelea kuomba hata kama uko 12 ama whichever age you are. Omba, omba, omba sana juu ya nyumba yako.
Simona, stop.
So tulikuwa tumefundishwa, kuna wakati mwingine saa zile unapiga pasi nyumbani, unachukua nguo za bwana yako, unapasa ukiongelesha hizo nguo. Unapiga viatu rangi, ukiongelesha viatu. Anything you are doing, hata kama ni maji ya kuoga, ukishabandika, umempelekea kwa bafu, kama ni kitambo wakati ule kulikuwa hakuna mashowers, ukipeleka unawekelea maji mkono, unaomba. And you have to be very careful huyu mtu asikupate hapo. He might think that you are doing mambo zengine ya.
Witchcraft.
So hiyo pia unaambia Mungu, nipatie kanafasi, at least I talk to you kabla huyu mtu akuje. So saa unapiga pasi, unaongelesha nguo. Nilipiga pasi that niliona Mungu. Dakika 2 niliona Mungu. Na nilikuwa nimesema nitamshukuru and I'm happy because of God. So nilipokuwa napiga pasi niliongelesha zile nguo. Alikuwa anaenda ubouncer na tumeokoka, don't forget, he's a praise and worship guy. Tunapiga pasi pale, naongea na nguo hizi nguo, Mungu saidia kule zinaenda, nakataa katika jina la Yesu. Nikachukua kiatu very fast na polish. Mungu saidia hizi nyayo za viatu. Yeah, nimekataa kule zinapelekwa. Yeah, haraka haraka nikakimbia nikapeleka maji nikaekelea mkono. Nimekataa. Akioga aoge kila kitu. Ile yote ya mafikira yake kule anataka kwenda, Mungu osha hiyo. It is okay, my husband akaenda na akashower. Alipoingia, badala ya kuenda ku change kwa ile uniform, ilikuwa black and white, a black suit and a white shirt. Alivaa track na t-shirt. Akakuja akaniambia, wewe ni bibi yangu. Usidhani mimi nakuchukia, nakupenda sana. Unajua si kupata nafasi ya kumwambia anything, I just held his hands. Nikaanza kuomba. Hey Mungu, hey, I prayed, I prayed. Nikashukuru Mungu. Sasa anashindwa ni nini kama bibi amekuwa wazimu.
Ni nini mbaya na huyu?
Nikaomba very fast, hey, hata sijui nilichukua muda gani na nilishukuru. Kutoka hapo, hey, nilipelekwa out. Nilipelekwa out. So mwanamke lazima awe mtu wa kuomba sana sana. Hata kando na kwenda kuomba na pastor, you have to know huko ni kwako. Unaweza ficha pastor mambo zile unapitia, wewe mwenyewe unajua zile unapitia, so ukipiga magoti ambia Mungu wako.
Ambia Mungu.
Ukweli, kwa sababu hakuna mtu mwingine atajua ukweli na anaweza mbadilisha.
Hata yanaona.
Kuna wale uchange, watu uchange, na kuna wale tu ni vichwa ngumu, atakuja tu kubadilika. Though mimi nilishindwa kugojea juu ya vita, ilikuwa mingi, nikaona nitakufa. Kuna siku nitawaambia kitu.
So there are those people when they get threats.
Yeah.
Nitakuua wewe, I will kill you tomorrow.
You will die.
Mm?
Ukikaa hapo, ukisikia tu mtu, hata wanawake wengine wanaambia kama bwana zao, nitakuua, nitakuua.
Niue. Mm.
Watu wa, yes, inakuwa the power.
What you confess with your tongue. Because the power of the tongue.
Yes.
And people, I think we've not realized that the tongue has a lot of power over our lives.
Saa zile umekasirika, chunga sana vile unaongea.
Be very careful. Mm, mm, yeah.
Shetani pia ako hapo na anateremshaga sikio juu hata yeye anataka kuharibu, hataki kutengeneza.
Mm. Anataka. Mm, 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 mm.
Lakini Mungu kwa sababu ni mkuu anasaidia. Sio kusema wale wameuawa ati hawajaomba.
Eh?
No, hata hao waliomba, lakini yule mwingine
Mm. Anasikiza. So, what we can say after we've all talked about all this, don't wait.
don't wait.
Don't wait to be killed.
Don't wait.
Because listening to that story, she was the breadwinner of that house. We don't, by the way, it is not wrong being a breadwinner.
It comes automatic.
Mm-hmm.
Unajua ukiwa bibi, sisi wanawake pia tunafanya vituko.
Mm-hmm. Mm.
Nao wanawake siku hizi hawakai manyumbani.
Mm.
Mama ni wa kibanda, sijui huko huko huko, we are trying kabisa.
Mm. Mm.
So inafika mahali bibi anaanza kuwa bwana. Lakini when you started this, I know ladies you can understand whatever I'm saying.
Mm.
Ulipoanza hii hata huwezi sema ilikuwa lini.
Mm.
Uliangalia ukaona hii na hakuna sukari.
Ukanunua.
Ukaendea sukari kuota.
Mm.
Si mlikunywa chai?
Mm.
Ai, hizi mboga hazitatosha. Ukaenda ukachukua tu viazi ukaongezea, angalau watoto wako washibe. Ai, na watoto wangu wamerarukiwa.
Mm. Ukanunua nguo
So ulianza kukua baba na mama na hukujua.
na mama.
Kuna single mothers wengi sana na bado wako kwa mabwana.
Mm.
Ni ile tu act ya kutoka hawajafanya, lakini hawayuko bibi na mabwana.
Mm.
Hakuna.
Mm.
So we have to be very very careful.
Mm.
Na sio kusema wamama tusifanye kazi, tufanye kazi, lakini na usifiche sana.
Mm. Simona mo. Mm.
Ficha ya chama, angalau ubadilishe bedsheet na makarai, lakini mabibi wameshachukua responsibility, wakakuwa mabwana na wakafanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Na pia hiyo bwana anaweza kuchapa kwa sababu ya hiyo.
Yeah. Mm.
Ukikuwa na pesa, bwanako aangalie, aone
Mm. Aone umempita. Mm.
ulileta kiti. Nilisema kitu isiingie kwa hii nyumba. Utachapwa.
Please let's avoid this. It is really affecting children. See, we might not pour everything here, but it has a big impact to your children.
No.
It has a very big impact towards even that family. Because for sure, there's no way that you people got together to separate.
No.
It will affect you mentally. Now that's where you hear people having depressions. Mm-hmm. And it is not something else. Mostly, if a woman is married, it is because of these kind of things that we are seeing out here. It has become a norm in our community that people are killing each other every day. But there is no time. I don't watch news nowadays because of this. It affects me a lot. It affects me a lot that there's no way we can stay somewhere and we are not happy.
But I can laugh at you, okay?
So it is affecting my heart and my mental health since I've gone through it and I know the pain. So please let's change our community.
We are young couple, we are young people. For me, I'm not close to 30 years. And there's no way I will support being beaten by somebody. Don't worry, it's my baby crying. So please, let's change our community. We are the next generation that has to change our next generation. If we don't change here, our daughters, our sons will suffer. Right now, I have a daughter and I have a son. What will happen to them in future if we don't change today?
Hata mtu asione haya ati watasema aje.
No.
Unajua ile mtu anaogopa.
Nobody counts.
Mimi sasa nikitoka wale watasema aje?
Mi mtasema na mseme na mseme mpaka kesho. That is not your business. My house is not your business. And by the way, that thing of saying ati they will say what, community will always be community. What will happen to your life? Anyway, let me go. Until next time, please continue subscribing and comment. Bye.